Bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi?
Bibi. Mimi nimekuja kwako. Kwa hiki ambacho ananifanyia watu mimi siwezi kukubali. Hivyo watu mimi wanitakia nini? Na mbona mimi siwafuatilii katika maisha yao? Kwa nini wananifuatilia mimi?
Taratibu.
Yaani natoka kazini nafika nyumbani, nakuta amemuua paka wangu. Kweli?
Paka. Ndio ufoke kiasi hicho kwa sababu ya paka. Wa nini kwanza wewe paka?
Bibi, usichokijua kwamba yule paka nampenda kuliko chochote. Na nimetumia muda mrefu sana kumtunza yule paka. Nakula kwa sababu yake. Nafanya kila kitu. Na bado isitoshe, panya anapungua mle ndani kwa sababu ya yule paka. Ndio. Na mpaka mke wangu nimemfukuza kwa ajili ya yule paka.
Hivi nakuelewa kweli, una akili kweli wewe? Umfukuze mkeo kwa sababu ya paka? Huyo paka. Huyo paka huyo. Amekula labda mboga, ndio maana kapigwa akafukuzwa.
Labda anakuwa
Sasa shida hapa iko wapi hapa?
Wangesema tu niwalipe. Mbona mimi vitu vyao siwezi kuharibu? Na mbona siwafuatilii maisha yao? Kwa nini nifuatilie maisha yangu mimi? Lakini siwezi kukubali. Utasikia tu habari zangu.
Unafanya nini sasa? Anakupikia, anakufulia, kila kitu. Paka anakufanya nini?
Naenda kufuatilia nani kamuua paka wangu. Na mimi naenda kumfanyia kitu ambacho dunia nzima itajua mimi ni nani. Naondoka. Naondoka bibi.
Weka chimbo. Ah, mtoto jamani. Huyu paka ana siri gani kwake yeye? Mungu wangu.